Kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayofanyika mkoani Arusha Juni 2 mwaka huu, serikali ya mkoa wa Morogoro kupitia kwa mkuu wa mkoa imeweka wazi kuwa ipo bega kwa bega na timu ya Mtibwa Sugar kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo wa fainali. Mwandishi wetu Robert Mayungu amefanya mahojiano maalum na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Stephen Kebwe ambaye ameelezea mipango aliyonayo kuhakikisha Mtibwa wanakuwa mabingwa wapya wa kombe hilo.
Kama unavyojua, Morogoro ndio kitovu na chimbuko kubwa sana wachezaji wenye vipaji vya hali ya juu na historia ya nchi yetu. Utakumbuka kina Marehemu Sembuli, Sunday Manara, Kitwana Manara, wote hawa ni chimbuko la mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo ni mkoa ambao umejaliwa kwa vipaji. Na unaona jinsi hata kina Mkude wanavyokipiga kule Simba, ambao wamewezesha Simba kutoa hili kombe. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba wenzetu Singida wajiandae kula mbao, tena mbao nyingi. Hawa ni wachanga. Michezo hii mikubwa kimataifa, Mtibwa ni timu kongwe, timu ambayo ina wachezaji wazoefu na wenye uwezo mkubwa sana. Ukiacha tu ile hiana ambayo wenzetu Simba na Yanga huwa wanaiba sana wachezaji kutoka Mtibwa.
Kama mkuu huyo wa mkoa ataungana na mashabiki wa timu ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwenda kuiunga mkono kwenye mchezo wa fainali. Haya ndio majibu yake.
Hiyo ni majaliwa, kama majukumu hayatanibana sana. Ni matarajio yangu mimi niende kuwatia moyo, kuwapa hamasa wachezaji wetu na timu ya Mtibwa pamoja na wapenzi wote, kwa sababu Arusha sio mbali. Naomba sana wana Morogoro wote tujiandae, twende tuongozane na timu. Magari yapo, mabasi yapo, wadau wapo, ili kusudi twende kuishangilia timu yetu ya Mtibwa na tukishuhudia kwamba inabeba kombe hili.
Ni Juni 2 mwaka huu, Sheikh Amri Abeid pale Arusha, mchezo wa fainali huo Azam Sports Federation Cup, Mtibwa Sugar dhidi ya Singida United.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.